Mmoja kati ya matajiri wakubwa barani Afrika kutoka Afrika Kusini, Patrice Motsepe ametangaza nia ya kugombania urais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mwenyekiti wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo ilichukua ubingwa wa Afrika mwaka 2016 amekuwa mtu wa tatu kujitokeza kuwania nafasi hiyo pamoja na rais wa sasa wa CAF Ahmad Ahmad na Jacques Anouma kutoka Ivory Coast. Motsepe ni tajiri wa 10 barani Afrika kwa mujibu wa gazeti la Forbes, ambaye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 2.4. Motsepe hakuwepo kwenye mkutano na wanahabari Jumatatu wakati inatangazwa kuwa mgombea. Baada ya tangazo hilo, aliyetazamiwa kuwa mgombea wa nafasi hiyo Amaju Pinnick kutoka Nigeria, yeye aliamua kumuunga mkono Motsepe badala ya kugombea. Mwanasoka bora wa Afrika na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Barcelona Samuel Eto'o ametoka hospitalini baada ya kupata nafuu kufuatia ajali ya gari Jumapili. Inaelezwa Eto'o alikuwa akirejea nyumbani kwake kutoka harusini wakati wa ajali hiyo na kugongwa na basi la usafiri wa umma Jumapili asubuhi. Kwa mujibu wa gazeti la France Football, gwiji huyo wa soka wa Afrika alipata majeraha ya kichwa. Eto'o ambaye ni mshauri maalumu wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad Ahmad alitangaza kuacha kucheza soka Septemba 2019 baada ya kucheza soka kwa kipindi cha miaka 22. Mchezaji wa tenisi Daniil Medvedev ameshinda mashindano ya Paris Masters kwa mara ya kwanza baada ya kumfunga Alexander Zverev na kujipatia ushindi wake wa 4 na wa 3 kwa mashindano ya Masters. Haikuwa rahisi kwake kupata ushindi huo kwani alipoteza seti ya kwanza, jambo lililofanya mchezo kuwa mgumu kwake mpaka alipoandikisha ushindi huo. Medvedev ambaye aliwekwa katika fungu la tatu kabla ya mashindano haya, huu umekuwa ni ushindi wake wa pili dhidi ya Zverev ambaye aliwekwa katika kundi la 4 katika michezo 7 aliyocheza. Mchezaji huyo kutoka Russia alidai kulipenda jiji la Paris kabla ya mashindano kuanza na sasa atalipenda zaidi kwa kufanikiwa kuandikisha ushindi wake huo katika mashindano ya Paris Masters. Na daktari wa mwanasoka mashuhuri duniani Diego Maradona, Leopoldo Luque, amesema Jumapili kwamba Maradona anaendelea vyema na anaonyesha kupona kwa haraka. Kwa mujibu wa Dr. Luque, nguli huyo wa soka hatotoka hospitalini kwa haraka mpaka baada ya leo Jumatatu. Binti mkubwa wa Maradona, Dalma, alimtembelea baba yake Jumapili na kukaa kwa saa kadhaa hospitalini. Maradona mwenye umri wa miaka 60 kwa sasa alifanyiwa upasuaji Jumanne ili kuondoa damu iliyokuwepo kichwani nje ya ubongo. Ataendelea kubaki hospitalini kuendelea kufanyiwa uangalizi zaidi na afya yake, na atakapoonekana kuimarika zaidi na kurejea katika hali yake ya kawaida atatolewa hospitalini. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.